Haleluya. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa neema yake. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mnong'oneze jirani yako, mwambie tumepata wazee wa kanisa. Haleluya, haleluya. Kwa wakati huo kitabu kinachotakiwa kusoma Hesabu 11 na mstari wa 12. Hesabu 11:12.
Hesabu sura ya 11 mstari wa 12, maneno ya Mungu yanasema: Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa?
Ndiyo. Je, anzia 10, anzia 10.
Mstari wa 10 nasema,
Ndiyo.
Basi Musa akawa, nitarudia. Basi Musa akawasikia watu wakilia katika jamaa zao zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana.
Ndiyo.
Musa naye akakasirika.
Bwana akachukia, Musa naye akakasirika.
Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Musa akamwambia Bwana, Anamwambia mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako?
Kwa nini sikupata neema machoni pako,
Kwa nini sikupata neema machoni pako,
hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
Hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu?
Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote?
Je, Neno gumu. Musa anamuuliza Mungu, kwa nini huu mzigo umenipa peke yangu? Kwa nini umenipa peke yangu? Amechukia. Unajua, ukichukia unapoteza hata pointi. Ukichukia unapoteza hata nini?
Point.
Ndio maana sisi kwenye kanuni za kugomba tulipokuwa tunajifunza kung fu, tulikuwa tuna kanuni moja inasema usipaniki. Hata mtu amekuchokoza vipi usifanyeje? Usipaniki, kwa sababu ukipaniki utasahau ulivyofundishwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukipaniki utasahau ulivyofundishwa. Musa anaongea maneno magumu kwa sababu amepaniki. Je, mimi ndo niliyewatungisha mimba hawa wote?
Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako?
Ni mimi niliyewazaa Hata ikawa kuniambia wewe hawa wachukue kifuani mwako?
Mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye.
Mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye.
Uende nao mpaka nchi uliowapa baba zao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Mungu anataka mtu akiwa kiongozi lazima awachukue watu wazima kama mtoto. Haleluya, kama mtoto. Ndio maana kanuni ya uongozi lazima uwe na kitu kinaitwa uvumilivu. Tutakiangalia pale mbele. Anasema uwachukue kama mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia Mungu, mbona niko peke yangu? Kwa nini umenitenda uovu huu mkubwa? Ikumbukwe Musa alikuwa anaongea na Mungu kinywa kwa kinywa. Yeye alikuwa asubiri maono, alikuwa asubiri ndoto, ilikuwa ni Mungu. Mungu anasema hey, Baba, mimi sasa haya mambo yamenishinda, wewe fanya moja mbili tatu, sawa. Lakini ili ujue kumwongoza mtu ni kazi. Mungu anamwambia Musa, anamwambia Mungu, mbona hawa watu, mbona umenipa mimi hawa, mbona umenitenda uovu mkubwa namna hii? Kama Musa Alilalamika juu ya kubeba mzigo peke yake, si ndio? Level ya Musa. Nilikuwa nachekesha kwenye mtandao nikamwambia kwamba unajua level zinatofautiana, si ndio? Level zinatofautiana. Nikawa naambia kwamba level kwa level ya Mungu kwenye kanisa la Yesu, si ndio? Kwenye kanisa la Yesu katika kuhubiri kwake Injili kwenye watu 11 alimpatamo shetani ngapi? Mmoja. Haleluya. Kwenye kuhubiri nini? Nilikuwa nazungumza kwa habari ya watu wanaokwazika. Kidogo tu wamekwazika. Nilikuwa naambia kwamba sikia, kama kwenye kanisa la Yesu lenye watu 11 mmoja alikuwa ni shetani. Je, kwenye level yangu mimi mchungaji Isaki? Mimi kwenye level yangu nikichukua watu 11 naweza kukuta 9 ni mashetani. Watatu ndio waenda mbinguni. Haleluya. Nilikuwa naambia kwamba kwa habari ya kusema mtu mpaka na kwazika kuacha ibada ni kwa sababu hampendi Mungu. Lakini usifikiri makwazo hayatakuwepo kanisani. Makwazo yatakuwepo. Kwa sababu Yesu anawaambia. Tena aliwaambia jambo gumu sana. Nyewe wanafunzi 11, mmoja wenu ni shetani. Nyewe wanafunzi 12, mmoja wenu ni nani? Ni shetani. Hiyo ni level, viwango vya Mungu vya kiroho. Haleluya. Sasa kwa level ya Musa ambayo alikuwa anazungumza na Yesu, lakini katika kipindi analalamika, baba, mzigo huu ni mkubwa. Mzigo huu ni mkubwa. Aliongea maneno magumu sana, ndio maana Mungu juu ya kile alichokiomba Mungu aliona ampe jibu mapema. Aliongea vitu vigumu sana. Kwa sababu mbona alikuwa na wazee. Mimi ndo nimewatungisha mimba hawa. Hata haya unataka niwachukue kama watoto. Unajua katoto kana makwazo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunakwaza sana. Siku moja nilikuwa nimelala na Abishai. Kaka kamekojoa. Nikachukua madaso nikaweka pale. Nikakamishia sehemu nyingine. Na penyewe kakakojoa. Yaani nilishuka kitandani nikakaangalia nikasema, yaani ungekuwa mjamaa mkubwa wewe, leo tusingemaliza humu. Kwa watoto wanakwaza sana. Ndio hao sasa watoto. Na inatakiwa wachukue. Bwana Yesu asifiwe. Sasa bora watoto, unajua ni mtoto. Haya ni mtu mzima na ana ndevu. Lakini Mungu bado anamwambia Musa, hawa wachukue kama watoto. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanaotamani uongozi, ambao unakuta kabisa anatamani uongozi, ana shauku ya kuwa kiongozi, huyo ni mpigaji, matapeli ndio wanapenda. Lakini watu wa Mungu kabisa wenye nia njema, kila aliyeitwa alishtuka. Musa alipoitwa alijitetea akasema, Bwana, tazama mimi siwezi kunena. Kwani hapa unaongea na mimi, unaongeaje na mimi? Sababu yani walikuwa wanatafuta tu sababu ya kukwepa majukumu. Haleluya. Hata mimi kuwa mchungaji nilikuwa staki. Mimi nilikuwa na huduma yangu, nilikuwa naipenda. Nilikuwa najua huduma yangu ni utoaji. Eti kuanza kuhubiri injili, yani nilikuwa staki. Ndio maana nilikuwa nikifika mtaani nakuta watu anahubiri injili, baba, sijui Yesu, Namwangalia anahubiria nini? Nikimwona ana kifua kadogo, naenda dukani namchukulia speaker. Injili za mtaani hizo, namwambia hapa ka speaker. Kwa sababu uongozi ni mzigo. Yeremia alipoitwa akasema, Bwana, mimi ni mtoto. Mungu akamwambia, wewe unasema mtoto, mimi nilikuita ukiwa tumboni mwa mama yako. Mtu anaweza akanitumikia tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo Musa analalamika. Anaongea maneno magumu, lakini anamwambia jambo.
13. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu hawa wote?
Hebu sikia haya majamaa. Hivi mtu mzima unalilia nyama?
Kwani wanililia wakisema, tupe nyama tupate kula.
Hao ndio washirika tunaowalea. Unaweza kukutana na mada ngumu mpaka unasema, Mungu, mbona hiki ni cha kitoto sana. Kwa mchekesha mtumishi wa Mungu hapo mwinjilisti. Nikapigiwa simu Tumetoka tu ibadani, nikapigiwa simu mchungaji na mshirika wangu bana, akaeleza akaeleza, baadaye akamaliza, nikasema tu ameridhika sasa, amemwambia mchungaji wake. Nipate wapi nyama ya kuwapa watu? Kuna kipindi hivi kitunguu saumu ni kitu cha kukumbuka. Eti bana, siku moja tena akaanza kumwambia tumekumbuka vitunguu saumu. Kitunguu saumu ni kitu cha kukumbuka kweli? Matikiti. Mara anagoma tu, oh, sawa, yanaanza kupima, oh, sawa. Kule tulikuwa tunateseka lakini tulikuwa tunakula na nyama. Yakaanzisha msafara tunarudi Misri. Yaani mtu unapeleka kule. Yanaanzisha msafara tunarudi Misri. Musa akakimbia kwenda kuyatangizia nyie. Subiri. Ndio maana inachosha. Inafika kipindi Mungu anamwambia Musa, sasa Mungu kachukia. Kwa sababu na Mungu alichukia. Na Musa naye kachukia. Musa akaongea ya kuongea. Nipata wapi mimi nyama? Endelea, Mungu anamwambiaje?
14. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu.
Naomba uelewe kitu. Mimi siwezi kuwachukua watu hawa wote peke yangu. Haleluya.
Amen. Kwa kuwa ni mzigo mzito sana.
Kwa kuwa ni mzigo mzito sana Wa kunishinda.
wa kunishinda. Na kama ukinitenda hivi,
na kama ukinitenda hivi,
na kuomba uniulie mbali kwamba nimepata fadhili mbele yako, mbele ya macho yako.
Tena kumbe kufa ni fadhili, si ndio? Yaani Mungu anamwambia hivi, yaani kwa haya mamtu ukiniua utakuwa umenifadhili mno. Yaani anaomba kama nimepata fadhili ukiniua, nitakushukuru sana. Maana ni kwamba anasema siwezi kuwachukua hawa watu peke yangu. Siwezi kuwachukua watu peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anajaribu kumwambia Mungu, natafuta mtu au watu wa kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma hapo.
Kwamba nimepata fadhili mbele ya macho yako, nami nisiyaone haya mashaka yangu.
Ndiyo.
Kisha Bwana akamwambia Musa.
Bwana akamwambia Musa,
nikusanyie watu 70.
Nikusanyie watu 70
miongoni mwa wazee wa Israeli.
Miongoni mwa wazee wa Israeli
ambao wewe wawajua kuwa ndio wazee wa watu hawa.
Ambao wewe unawajua. Haleluya.
Amen.
Ambao wewe unawajua. Ehe.
Na maakida juu yao.
Na maakida juu yao.
Ukawalete hapa hemani.
Ukawalete hapa hemani.
Tarudia.
Ehe.
Ukawalete hata hema ya kukutania.
Ukawalete hata hema ya kukutania.
Wasimame huko pamoja nawe.
Wasimame huko pamoja nawe.
Nami nitashuka niseme nawe huko.
Nami nitashuka niseme nawe huko.
Nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mfumo wa uongozi makanisani ni mfumo ambao Mungu mwenyewe aliuanzisha. Mungu unielewe vizuri. Unajua muda mwingine tunakuwa, kwa mfano kama sisi tumepita kwenye imani, muda mwingine mpaka huelewi. Sisi kuna kipindi wazee wa kanisa tulikuwa tunawaita mabundi. Wangapi mnakumbuka? Mabundi. Na tunaona neema kabisa. Mungu atusamehe sana. Unajua hata kama unataka kufundisha juu ya ubaya au juu ya uovu fulani wa watu, jaribu kutafuta lugha itakayofanya ueleweke. Ndio maana mimi nasema kwa kipande kikubwa, Tuliyakataa maongozo ya neno la Mungu, maongozo ya Biblia. Ndiyo maana muda mwingine tukafika kule tulikofika, kwa sababu alikuwa hayuko mtu wa kuweza kushauri. Ni mtu mmoja ndo anapaswa aseme, hata kutegemeza. Kama kwa lengo ya Musa, Musa anamwambia Mungu, hapana, siwezi kuchukua mzigo huu peke yangu, siwezi kuchukua mzigo huu peke yangu, nifanyie watu. Na Mungu ni mwaminifu, akaliona, akamwambia sasa, sikia, waite watu unaowajua. Ndio maana kwenye kanuni za uchaguzi ziko taratibu za aina mbili, ya kimungu, nazungumza ya kimungu. Ya kimungu ni mtu mwaminifu aliyeonwa na kuhani au na mchungaji mahali husika. Lakini pia hata hii ya uchaguzi wa kupiga kura, si ndio? Hiyo nayo iliwahi kufanywa na nitaelezea sababu zake, walipokuwa wakichagua wazee wa kanisa kina Stefano. Lakini hapa Mungu anamwambia fanyeje? Uchague, uangalie watu walio waaminifu. Neno la Mungu sio kitu ambacho tunasema kwamba sio kama mfumo wa serikali. Unajua sasa hivi makanisa mengi yanaendeshwa kwa mfumo wa nini? Wa serikali. Wana utaratibu huo. Tumeshakwisha kutoka kwenye neno la Mungu, tupo kwenye taratibu za nini? Ndio maana hata taratibu zinaelezea kabisa baada ya miaka mingapi? 5 au 4, kama ulivyo utaratibu wa serikali. Taasisi yoyote, si ndio? Kila baada ya miaka 5 unatakiwa mfanyeje? Wachague, na sio wachague, sio uchague mchungaji kwamba mwaminifu. Kanisa linatakiwa lipige kura. Ni jambo jema, japokuwa kwa sababu mimi nimekaa kule jikoni, japokuwa hata ukichagua watu 30, mchungaji anakuja kuangalia wale watu waaminifu, huyu na huyu na huyu na huyu na huyu, hao ndio mnarudishiwa. Kimsingi hamnaga uchaguzi, ni propaganda tu. Nafikiri unafahamu mtumishi wa Mungu. Hakunaga uchaguzi, ni nini? Ni propaganda. Sasa wewe watu wamependekeza, si ndio? Mapendekezo labda wazee wa kanisa 20, si ndio? Au wazee wa kanisa 30 wamependekezwa. Halafu haya mapendekezo yanaenda kwa nani? Kwa mchungaji. Halafu ndio tupate wazee wa kanisa wangapi? Au watano, si ndio? Sasa si ni yale yale. Hizo ni propaganda. Mchungaji au kiongozi anaangalia watu waaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Musa kwa lengo yake ya kiroho, lakini nafikia kipindi anamwambia Mungu, hapana, siwezi kuchukua mzigo peke yangu. Kwa lugha nyingine, wazee wa kanisa wapo kwenye majukumu ya kumsaidia nani? Mchungaji. Ndio maana anasema nitaweka roho yangu, nitaichukua roho. Sio kwamba kila mtu atakuwa na roho yake. Anamwambia Musa, nitachukua ile roho halafu nitaiweka kwa nani? Kwa wazee 70. Maana yake ni kwamba hawa watu wanakuwa na nia sawa sawa na nia ya mchungaji, wanakuwa na nia, wanakuwa na moyo sawa sawa na moyo wa kiongozi aliyewekwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jumatatu jana Jumamosi tuliongea mengi sana na waliokuwepo walimega mkate mkubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi kuna mambo mengi ya msingi sana tulijifunza. Lazima turudi kwenye neno la Mungu, turudi kwenye Biblia. Biblia inasema nini? Neno la Mungu linasema nini? Haleluya. Maana yake tumeona kwamba mfumo wa uongozi ni Mungu mwenyewe aliuweka, sio mwanadamu. Hata kama ukisema mimi sitaki kiongozi, lakini nakuhakikishia utakataa tu jina, lakini kuna watu utaweka kwenye jukumu fulani. Sasa maana yake nini sasa?
Hutaki mfumo wa uongozi sawa, lakini kwa nini yule unamweka kwenye jukumu lile? Na hiki ndicho Mungu alichomwambia. Anamwambia angalia watu waaminifu, japo hawa nao, haleluya, hawa nao ni shida makanisani. Ndio maana leo unakuta ni zinapigwa, mchungaji anakunjana, yani anakunjana na mzee wake wa kanisa. Unajiuliza huyu mzee wa kanisa ana roho? Ndio maana hebu naomba rudie hicho kipengele. Hapo anaposema nitamimina roho yako. Ndio.
Biblia inasema, nami nitashuka niseme nawe huko.
Nami nitashuka niseme na wewe huko.
Nami nitatua sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao.
Roho ya nani? Ya Mungu.
Ya Musa.
Roho ya Mungu.
Ya Musa.
Anasema nitatoa roho, kwa sababu hapa Musa akamlalamikia Mungu, mzigo huu ni mkubwa, siwezi kubeba peke yangu. Haleluya. Na muda mwingine ni kwa sababu tu tunaweza tukakataa uongozi kwa sababu tu ya uchache wetu. Mitume, kanisa la mitume lilipoongezeka, mpaka kuna mambo mengine walianza kuyasahau. Ndipo wakaja wakakaa wakasema, haitupasi sisi kuliacha neno la Mungu na kuendelea kuhudumu madhabahuni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa Musa amelemewa tena, namwomba Mungu fanyeje? Niue. Haleluya. Usipopata watu wa kukutegemeza, huduma unaweza ukaiona ngumu sana. Kila jambo ukitaka ulibebe peke yako, huduma unaweza ukaiona ngumu sana. Lakini ukiwa na watu wa kukutegemeza waliobeba roho yako, nataka nikwambie, Biblia inasema katika mashauriano, katika mashauri hutoka neno lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisema tu kwamba mimi, Mungu mwenyewe anashaurika. Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe. Ndio maana Mungu, Musa aliwahi kumshauri Mungu. Sijui unazungumza. Mungu ni mnyenyekevu sana. Musa, Mungu alitoka huko na mahasira yake. Akakutana na Musa. Anamwambia sasa, Musa sikia, nimeshapanga na mipango. Nimepanga hivi, wana wa Israeli wote na waua, halafu nimeshaamua sasa mimi, wewe kupitia uzao wako ndio utatengeneza taifa lingine. Musa akasikia hilo wazo la Mungu. Akasema, wewe Mungu, tukitoka hapa wataanza kusema Mungu alishindwa kuwafikisha wapi? Kanaani, ndio maana akaamua kuwaua. Musa akamwambia, gairi uovu wako. Haleluya. Na Mungu alimsikiliza. Ndio maana sasa, ndio maana baada ya pale Mungu akasema mimi si mwovu, haina shida, tuone kama utawafikisha, na mimi nimekusikiliza. Siku moja wakamkorofisha tena. Kwanza baada ya hilo tukio tu, walipotoka hapo, alienda kuua watu wengi sana Musa. Kwa sababu Musa yeye alikuwa anaambiwa tu. Unajua kama hauko location, unaweza kuwa mjuaji sana. Alikuwa hajajua kama umetengeneza bonge la ndama. Halafu amesema wewe ndio Mungu wetu utakayeturudisha Misri. Sasa huyu si yuko mlimani. Mungu ameshaiona ile akampa sasa taarifa, bana kule nimeshapata, lakini nimeshapata ni suluhisho kwamba tunayaua yale yote tunakutengeneza wewe. Musa sasa hajaona hajafika location. Akamwambia Mungu gari, akasema hamna shida nenda. Alipofika akafika kwenye tukio. Akasema eh. Nataka nikwambie hasira zake ziliwaka. Lakini pia walipotenda dhambi, walipokosea tena, alipiga mwamba mara mbili akasema kunyweni enyi wana nini? Enyi wenye shingo ngumu, wana walioasi. Mungu akasema nilikwambia upige mara moja. Sasa wewe uliniambia nigairi uovu, nikajua wewe utawafikisha, wewe si una huruma sana. Sasa nisikilize, mimi sio Mungu ninayekosea. Wewe hautafika katika ile nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Najaribu kusema nini? Lazima unajua, ilikuwa mafikia kipindi, mfano kama sisi hapa, kuna siku moja Mungu alifundisha kitu kigumu sana. Nashangaa. Nikasema kweli hii ni serikali, ni serikali sijui ya nini. Nashangaa kama kuja katoto ka Amosi, sijui kalipewa na nani, kabeba sadaka. Kusema nini sadaka? Nikasema hey! Nikasema haya ndiyo madhara. Inafikia kipindi hata madhabahu haiheshimiki. Eti kameleta sadaka bwana. Nikasema eh. Nikasema ni kwa sababu watu wengi hatujafundishwa. Hatujafundishwa. Kwa hiyo kwa nini tunaogopa kuweka viongozi? Hali kadhalika wako watu ambao tunaweka, unajua ni kini macho, si ndio? Unaogopa kuweka uongozi, lakini wako watu uliowapa majukumu moja, mbili, tatu. Je, dhambi ni nini? Ni kuwaita wazee wa kanisa? Lazima turudi kwenye misingi ya Biblia ili tufike kule tunakotakiwa kufika. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo mfumo wa uongozi katika kanisa ni Mungu mwenyewe aliuweka, lakini pia wazee wa kanisa ambao tutakao wasimika leo wajue jambo moja, wawe na nia, wawe na moyo wa kiongozi. Mahali popote ukikuta kuna magomvi kati ya mchungaji na wazee wa kanisa, wewe jua kila mtu ana roho yake pale. Mwingine ana roho ya pesa, mwingine ana roho fulani, mwingine ana roho fulani. Lakini kama wakijua kwamba tulichobeba ni kwa ajili ya kusudi, ni kumsaidia mchungaji ili mzigo usimlemee. Haleluya! Hilo ndio kusudi la Mungu, kuweka watu wa namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Naomba nisomee kitabu cha Matendo 6:6-2. Nimefurahi kumwona mtumishi wa Mungu Zawadi pamoja na katoto. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Mimi nimefurahi sana mama. Mungu akubariki sana. Leo nabeba katoto, si ndio? Nimefurahi kumwona mtumishi wa Mungu Eliji, Mungu akubariki sana pamoja na familia. Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Karibuni sana. Matendo
Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 2.
Ndio.
Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi,
Wale tenashara wakawaita jamii ya wanafunzi, wakasema,
wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Hebu sema kuliacha neno la Mungu.
Kuliacha neno la Mungu.
Kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Ehe.
Basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni.
Anza mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka.
Wanafunzi walifanyeje?
Walikuwa wakiongezeka hesabu yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa kama hili tuna watu 5,000, si ndio? Halafu hutaki mfumo wa uongozi inakuwaje? Unafikiri inakuwaje?
Tabu mno.
Eh?
Hatari.
Utawezaje? Kuna mambo fulani ya kijamii yanahitaji afanyike. Lakini ukiwa na mfumo wa wazee wa kanisa, na nimekuambia kwamba kanisa halina idadi ya wazee wa kanisa. Ndio maana Mungu kwa kanisa lililokuwa jangwani la mtumishi wa Mungu Musa anamwambia chagua wazee wa kanisa wangapi? 70. Sisi tunachagua wazee 70. Tunatosha kwanza, hata 70 kuja tunafika. Haleluya.
Amen.
Sasa Biblia inasema jamii kubwa ya wanafunzi wakaongezeka, kanisa likakuwa.
Palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani.
Kulikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani juu ya Waebrania,
juu ya Waebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku.
Hivi Wajane wao walisahauliwa katika huduma Makanisa yameshapotea tu, ila zamani mjane, Biblia inasema mjane kabisa kabisa alikuwa anatunzwa na kanisa, mjane aliyeokoka sasa.
yao ya kila siku.
Haleluya, Ndio mimi niliwapongeza sana siku mlipomtunza bibi yangu hapo, na mwe mnamtunzaga tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bibi mtunzeni tu. Ukitoka kule unampiga kakiatu, ukitoka kuna mpiga kanguo, kwa sababu ni mjane kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe kuwatunza wajane lilikuwa ni neno la Mungu, lilikuwa ni jambo la maana sana katika kanisa. Lakini mitume, kwa kuwa kanisa lilikuwa limekuwa kubwa, wale watu walisahaulika. Haleluya. Ndio maana kazi ya wazee wa kanisa ni kujua hali ya mshirika mmoja mmoja. Sio, unanielewa vizuri?
Amen.
Hivi unanielewa vizuri?
Amen.
Kujua hali ya mshirika mmoja mmoja. Inafikia kipindi hata mtu akiokoka hafuatiliwi. Wanafikiri wameokoka hata watu 30, si ndio? Hilo jukumu atalibeba mchungaji tu. Eh? Lazima waweko watu waaminifu wanaojulikana kanisani ambao wanaweza wakuwa wanafuatilia hali za wale watu. Sasa baada ya kanisa kukua, wajane wakasahauliwa, mitume wenyewe. Unajua sisi wahubiri mara nyingi huwa tunatamani tu watu wanaokoka. Haleluya. Yaani wakiokoka tunasema safi. Sasa majamaa bana yenyewe akaona neema ni nyingi, yakasahau hali ya washirika. Wajane kweli kweli wakasahaulika. Baada ya kufanyika hilo jambo, nini kilitokea? Na hili ndilo kanisa la kwanza ambalo sisi tunapaswa tuangalie mapito ya zamani. Wenzetu walishije? Wenzetu walikuwa vipi? Taratibu zao zilikuwaje?
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi.
Wale thenashara wakawaita jamii ya wanafunzi.
Wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani.
Wakasema,
Basi ndugu, chagueni watu saba miongoni mwenu.
Basi ndugu, Chagueni watu saba. Chagueni, sikia, chagueni
watu saba miongoni mwenu.
Sio mpigiwe kura, si ndio?
Hapana.
Hivi nikisema tuchague au tupige kura tunafanyaje? Tofautisha hapo. Kuchagua ni kumtenga mtu, lakini kumpiga kura ni kumshindanisha. Haleluya. Tunaanza kumshindanisha. Kwa mfano mtumishi wa Mungu steady hapa, si ndio? Na mama yangu hapa, tunaanza kuwashindanisha sasa, nani awe mzee wa kanisa? Tunaanza kumwagika kura. Haleluya. Zitakazopita kwake, huyo ndio nani?
Mzee wa kanisa.
Haijasema hivyo Biblia, tusipindishe. Huo ni utaratibu wa kidunia. Sijasema ni mbaya. Ila mimi niko kwenye msingi wa neno la Mungu. Chagueni. Maana kuchagua ni wewe, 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 si ndio? Hapo nimefanyeje?
Nimechagua.
Nimechagua. Chagueni watu wangapi?
Saba.
Saba.
Walioshuhudiwa kuwa wema.
Walioshuhudiwa Kigezo cha kwanza, walioshuhudiwa kuwa wema.
kuwa wema. Wenye kujawa na Roho.
Wenye kujawa na nini?
Na Roho.
Tuliokuwepo siku ile kwenye semina tulisema kwamba wazee wengi wa kanisa, na ndipo palipoharibikia sasa, si ndio? Hawatumii kigezo cha Biblia. Mimi nimewahi kuwa mzee wa kanisa, si ndio? Nimewahi kuwa mzee wa kanisa. Kwa hiyo mimi kwenye hako kaeneo nakajua vizuri. Nimewahi kuwa mzee wa kanisa. Mara Ubarikiwe sana baba. Ubarikiwe sana, umenikumbusha kitu kizito. Mzee wa kanisa ajue hata kufanyeje? Mchungaji, una akili timamu kabisa. Unaweka mtu ambaye hajui hata kuomba. Unafikiri huyo mtu itakuwaje? Siku akikamatwa na mke wa mtu itakuwaje? Unafikiri huyo mtu ambaye hajui hata kuomba anaweza akaushinda hata mwili? Ndio maana tumekuwa na wazee wa kanisa wengi walevi. Mpaka unasema hivi walitumia kipimo gani kuwapata watu? Na kipimo chao kikubwa, wachungaji wangi wa leo, ni fedha. Ndio maana hata mimi nasema sasa, si ndio? Mimi nilikuwa ndo nimefika pale, nilikuwa na mwaka huo mmoja, si ndio? Ila sifa yangu nilikuwa na nini? Tulikuwepo tu chenji chenji. Kwa hiyo nilikuwa nafika pale na paki gari wow. Akisema michango pale kanisani. Sema mchungaji, hiyo imeisha hiyo. Hiyo imeisha hiyo. Basi tu mikungu tu andizi utu tulikuwa tunaenda sana utu. Sasa wakaona siku ya kupiga kura sasa na ule utoaji na nini.
Wow, kura zilimwagika nyingi. Sasa zinakidhi vigezo. Kigezo ni kuwa na nini? Lakini je, tabia zangu zingekuwa chafu? Ndio maana kule Biblia inasema, sikia, asiwe mtu aliyeongoka hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, kigezo anasema chagueni mtu anayeshuhudiwa kuwa ni mwema, halafu amejawa Roho Mtakatifu. Kwa sababu kazi ya uzee wa kanisa sio kuhesabu sadaka. Kazi ya uzee wa kanisa sio kusema kwamba ni kushughulikia tu masuala ya kijamii. Ni kweli wanahusika nayo masuala ya kijamii nini, kuna mgonjwa sehemu fulani, kuna nini kinahitajika, mshirika fulani ana changamoto, nyumba yake imeungua, hana hata pa kulala, tufanye utaratibu tupate hata godoro. Ni moja ya kazi za wazee wa kanisa. Haleluya! Lakini kigezo muhimu sana, awe amejawa nini? Kwanza awe ameshuhudiwa, asiwe na skendo mbaya mbaya, awe ameshuhudiwa mema, halafu awe amejawa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea kusoma hapo.
Na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili,
Na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili,
na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumu lile neno.
Ili tuwaweke katika jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mfumo wa uzee wa kanisa, haleluya, ni kanuni ya neno la Mungu. Tumeona Musa amelalamika, Mungu akampa watu 70, si ndio? Na kimsingi kamzigo kalianza kuwa kepesi, kwa sababu nataka nikwambie, usipokuwa na watu wa kukubeba unaweza ukafa kiroho. Unaweza ukafa kiroho kwa sababu hakuna mtu anayekushauri, hakuna mtu anayekubeba, hakuna jambo lolote ambalo anaweza akalibeba. Ndio maana Musa alikuwa amekata tamaa, anamwambiaje Mungu, fanyeje? Niue. Tena anasema naomba fadhili, yaani kuua nimekuwa, anasema ni afadhali nifanyeje? Nife. Ni kweli wachungaji, nafika kipindi unasema Mungu, mzigo huu mzito, mzigo huu mzito. Lakini kumbe wanapaswa waweko watu ambao mnaweza mkatembea pamoja nao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nisomee hiki kitabu hiki, Timotheo 3. Nisome Timotheo wa kwanza sura ya 4. Au tuanzie Tito, muda nao umeenda. Tutaendelea kujifunza zaidi, lakini pia waliokuwepo kwenye semina hiyo walipata neema kubwa sana ya kujifunza kwa habari hizo. Tito 1:5.
Tito 1:5.
Ehe.
Kwa sababu hii, nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka.
Kwa sababu hii Ehe.
Na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru.
Hebu naomba nisikilize. Tito alikuwa ni mtoto wake wa kiroho wa nani? Hebu anza moja, soma ile moja. Soma ile moja tuelewe vizuri.
Neno la Mungu linasema Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Unajua najaribu kukimbia kimbia kulingana na muda. Hebu soma hiyo.
Paulo mtumwa wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo, kwa ajili ya imani ya wateule wa Mungu na ujuzi wa kweli ile iletayo utauwa katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo.
Ndio. Ehe. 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 Ndio. Nenda nne, nenda nne, nenda nne haraka haraka.
Mstari wa 4.
Ehe.
Kwa Tito mwanangu.
Anaandika ujumbe waraka wa Paulo kwa Tito, anaandika ujumbe anasema kwa Tito mwanangu, halafu hasa
katika imani tuishirikio, neema na iwe kwako na amani zitokazo kwa Mungu Baba na Bwana na kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Tito mwanangu. Kwa nini anafafanua anasema hasa katika imani? Angeuacha ule waraka hivyo hivyo ungewachanganya watu. Tito alikuwa na umri mkubwa.
Kuliko Paulo. Sasa angeuacha waraka vile vile watu wasingeelewa, lakini anasema kwa Tito mwanangu, hasa katika nini? Imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna jambo hapa ambalo waga linawachanganya sana watu. Unakuta mtu anakuambia, unamhitaji mtu baba. Bwana Yesu asifiwe. Mtu baba, muda mwingine hata unamzidi umri. Hapana, mtu wa Mungu. Unajua kuna mtu mmoja nimuulizaga swali moja nikamwambia, wewe kipindi unaenda kwa waganga wa kienyeji ulikuwa unawahitaji wale? Anasema tulikuwa tunawaita baba. Sema baba kwa sababu si baba wa dawa. Sema kumbe na akili unazo. Si baba wa dawa. Nikamuuliza kangekuwa kavulana ungekaitaje? Si baba tu wa dawa, ni baba wa dawa. Si amekuzaa katika dawa, maana amekufundisha uchawi. Sasa unapata ukakasi gani? Analetea andiko, imeandikwa usimuite mtu baba. Tunasema mpumbavu wewe, hata baba yako kamuite mama. Si yuko duniani. Unajua kuna vitu vingine watu hawaelewi. Hata baba yako kamuite mama, maana imeandikwa usimuite mtu baba. Tena akaongeza akasema wala msimuite mtu mwalimu. Sasa siko huko. Sitaki kufafanua huko. Kwa hiyo katika imani yule uliyemzaa katika wokovu, huyo ndio nani? Baba. Sehemu nyingine Paulo anasema najua mna walimu 10,000 katika Israeli, lakini mnaye baba huyo mmoja. Anamwandikia Tito kumwambia Tito, anasema kwa sababu hiyo nilikuacha Krete. Paulo alienda kuhubiri Krete, alipohubiri watu wakaokoka, walipookoka ikabidi amwache Tito. Haleluya. Tito akaendelea kuwafundisha, kuwajenga, kuwasimamisha katika kweli ya Mungu. Baada ya pale anamwambia sasa, ile anataka Tito atoke kule, anamwambia hivi, weka wazee katika kila mji. Unaelewa? Weka wazee katika kila mji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana na sisi hapa tunaweka wazee. Kuna kipindi fulani tulikuwa tunasafiri. Mtumishi wa Mungu Sebastian, unajua tulikuwa tunasafiri tunaenda sehemu, ukija kurudi unakuta zimepigwa, sio za hivi, ila kwenye unakutana na kesi twingine tu taka taka twa kesi. Sema ni kwa sababu hatuna wazee. Inakuwa ni kama serikali ya Kamongo, hata katoto kana ndevu, tote tuna ndevu pale, tote tote, hakuna mkubwa wala mdogo. Kanisa sio serikali ya Kamongo kwamba kila mtu ana ndevu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuwepo, maana wazee wangekuwepo ndipo wangeweza kuyaweka sawa baadhi ya mambo na kanisa linabaki mikononi mwao. Endelea kusoma hapo.
Mstari wa 6. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno.
Naomba rudi kidogo juu.
Mstari wa 5. Kwa sababu hii nalikuacha Krete ili uyatengeneze yaliyopunguka.
Ndio.
Na kuweka wazee katika kila mji kama nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno.
Sikia sifa. Ikiwa mtu hajashtakiwa Neno, sifa ya kwanza asiwe ni mtu aliyeshtakiwa neno.
neno. Naye ni mume wa mke mmoja.
Sifa nyingine, mume wa mke mmoja.
Ana watoto waaminio.
Ana watoto waaminio
wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi.
Wasioshtakiwa kuwa ni mafisadi.
Wala wasiotii.
Wala wasiotii.
Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno.
Hebu subiri. Alianzia wazee wa kanisa, si ndio?
Ndio.
Halafu mbele anabadilisha gia. Kumbe wazee wa kanisa wana jina lao ni wanani?
Askofu.
Nilikuwa naambia jambo moja. Unajua cheo cha askofu, mwanadamu kwa namna anavyopenda sifa. Askofu yuko chini ya mwinjilisti, askofu yuko chini ya mtume, askofu yupo chini ya mwalimu, askofu yupo chini ya huduma zote tano. Hilo ndio neno la Mungu. Ndio maana Tito, unafikiri Tito ni mtoto wa nani? Ila anaambia aweke maanani maaskofu. Nitafafanua vizuri siku tukipata neema, nitafafanua na ya kwamba tumefikaje huku.
Tumefikaje huku? Hapo inahitaji kamda. Anaambia uweke askofu, maana yake maaskofu. Na ndio maana wameweka sasa hivi sifa za kuwa askofu zilishawekwa za kijinga, wala sio za neno la Mungu. Mimi kwa nilikotoka walikuwa wanasema askofu lazima uwe sijui na level gani ya elimu, sijui wakati. Hebu naomba endelea kusoma hapo.
Mstari wa 7. Maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
Kwa kuwa ni wakili wa Mungu.
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake.
Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake.
Asiwe mwepesi wa hasira.
Asiwe mwepesi wa hasira.
Asiwe mlevi wala mgomvi.
Asiwe mlevi wala mgomvi.
Asiwe mpenda mapato ya aibu.
Asiwe mpenda mapato ya aibu.
Bali awe mkaribishaji.
Bali awe mkaribishaji.
Mtenda wema.
Mtenda wema.
Mwenye kiasi.
Mwenye kiasi.
Mwenye haki.
Mwenye haki.
Mtakatifu.
Mtakatifu.
Mwenye kudhibiti nafsi yake.
Mwenye kudhibiti nafsi yake.
Akilishika lile neno la imani.
Hapo tu. Yaani utofauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapochagua balozi wa nyumba kumi tunatumia sifa gani? Si ni hizi hizi. Nasema hivi, tunapochagua balozi wa nyumba kumi, si ndio? Sio chagua sifa hizi hizi. Awe ni mme wa mmoja, asiwe mgomvi, anayeonekana ni mwenye muungwana, asiwe mpenda mapato ya aibu, asije akatuibia kwa mfuko ketu ka kijiji. Asiwe, ndio sifa ambazo tunatumia kufanyeje? Kuchagua. Lakini utofauti wa mzee wa kanisa, akikosa sifa ya Roho Mtakatifu anakuwa hana utofauti na mjumbe wa nyumba kumi. Sio, nielewa vizuri? Anakuwa akikosa Roho Mtakatifu, akikosa neno la Mungu ndani yake, anakuwa hana utofauti na mjumbe wa nyumba kumi. Ndio maana hata matendo ya wazee wa kanisa wengi ni kama vinaendana na tu na hayo. Kwa sababu gani? Yeye hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Paulo mitume, kanisa la mitume wanasema tunachagua mtu gani? Pamoja na kwamba ashuhudiwe wema, lakini sawa awe na maarifa, lakini pia awe amejazwa Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni Mungu kamili, ni Yesu kamili ndani ya moyo wa mtu. Maana yake awe ameokoka kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Muda wetu unaenda sana, lakini naamini tutapata muda mzuri zaidi wa kufafanuliana. Soma Timotheo 3, sijui tusome, hebu soma 3:1. Timotheo wa kwanza 3:1. Muda wetu unatuacha, lakini hata hivyo tunaenda kumalizia. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Umepata kujifunza jambo fulani tu.
Ni neno la kuaminiwa.
Anasema ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu.
Mtu akitaka kazi ya nini?
Ya askofu.
Mtu akifanyeje?
Akitaka kazi ya askofu.
Unaposikia mtu ni mtu. Yaani mtu hata awe mlevi. Si ndio? Kwani mlevi akitamani, akisema siku nikiokoka mimi, yaani nitamtumikia Mungu, anakuwa ameweza vibaya. Ndio nasema mtu akitaka kazi ya uaskofu anakuwa ametamani. Mwinjilisti anasema kwamba ni kazi ya kufanyeje? Ya kutamani. Mtu akitamani kazi ya askofu, Biblia inasema anakuwa amewaza jambo jema. Hebu elezea hizo sifa.
Atamani kazi njema.
Ndio.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumiwa. Asiyelaumika. Mtu wa mke mmoja.
Mtu wa mke mmoja.
Mwenye kiasi.
Mwenye kiasi.
Na busara.
Na busara.
Mtu wa utaratibu.
Mtu wa utaratibu.
Mkaribishaji.
Mkaribishaji.
Ajuaye kufundisha.
Ajuaye kufundisha.
Si mtu wa kuzoelea ulevi.
Sio mtu wa kuzoelea ulevi.
Si mpiga watu.
Si mpiga watu.
Bali awe mpole.
Bali awe mpole.
Si mtu wa Kujadiliana Wala asiwe mwenye kupenda fedha.
kujadiliana. Ndiyo. Kwa nini wanapenda kuchomekea sana fedha fedha kwenye haka kaeneo? Na kweli fedha zimewaangusha wengi. Endelea kusoma.
Mstari wa 4. Mwenye kuisimamia nyumba yake vema,
Mwenye kuisimamia nyumba yake vyema,
ajuaye kutiisha watoto katika ustawi,
ajuaye kutiisha watoto katika ustahimilivu,
yaani kanisa la Mungu,
yaani kanisa la Mungu,
wala asiwe mtu aliyeongoka karibu.
Rudi pale panaposema kwamba kuna kamstari umekaruka hapo, mtumishi wa Mungu. Hebu rudi kidogo hapo.
Nitarudia mstari wa 5.
Anasema, maana mtu asiyeweza kuitunza nyumba yake.
Mstari wa 5. Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe, atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ndiyo, Atalitunzaje kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Maana yake mzee wa kanisa lazima awe na sifa njema katika jamii, lakini pia awe anajua kufundisha watoto wake, kulea vizuri. Kwa unakuta mtu mwingine ndoa yake tu ni migogoro sana, ni zinapigwa kila siku. Huyo mtu atakuja atatue ndoa za mshirika? Mshirika anakuja anza kulalamika, yaani kwambie mzee wa kanisa, kwa sababu hiyo ni kazi ambayo kanisa litakufikia. Yaani mzee wa kanisa, mke wangu ana kiburi, unaanza kukumbukia kama cha jana, tukio lililopigwa jana. Anafanyaje? Anakuwa analinganisha kashirika na upande wake. Hamna ndugu yangu, wewe umetengeneza kwako. Haleluya.
Amen.
Asiyeweza kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake kazi ya mzee wa kanisa ni kulisimamia kanisa. Ikumbukwe, ikumbukwe, noti kabisa hapo, noti kabisa hapo. Lazima awe amebeba roho ya kiongozi wake, awe amebeba roho ya kiongozi wake. Hebu tumalizie hapa, tumalizie Yakobo 7, mstari ni mingi mingi. Tumalizie Yakobo 5:14, Yakobo 5:14. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunachelewa? Hamuinui mikono, hamuinui mikono, haina shida. Ehe.
Yakobo 5 mstari wa 14.
Yakobo 5 Ehe.
Mstari wa 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi,
na awaite wazee wa kanisa.
Sasa kama Biblia iko wazi, tunachoogopa ni nini? Tunachoogopa ni lile jina, eh? Au tunakuwa na mtazamo gani? Tunachoogopa ni lile jina. Awaite wazee wa nini?
Wa kanisa.
Mtu wa kwenu amepatikana hawezi, na waite wa nani?
Wazee wa kanisa.
Ehe.
Nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Nao wamwombee Sikia, ndio maana nilisema mzee wa kanisa asipokuwa na nguvu ya Roho Mtakatifu hana utofauti na mabalozi. Haleluya! Hana utofauti na mabalozi wa nyumba ngapi? Ndio maana lazima wawe na sifa ya kwamba wamejazwa nguvu ya Roho Mtakatifu, wanaweza kufanya hata huduma, wanaweza wakaweka mikono juu ya mgonjwa na mgonjwa akapokea afya, hata kama mchungaji hayupo. Tofauti na hapo, unakuwa una tofauti na mjumbe wa nyumba kumi, unakuwa una tofauti na mtendaji kata. Ehe.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule.
Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa. Hebu tuangalie mzee mmoja wa kanisa alichaguliwa hapa ambaye ni Stefano. Walichagua wazee wa kanisa wangapi?
Saba.
Saba. Lakini tunamjua ni wangapi? Stefano utofauti wake na wazee wengine wa kanisa, wengine walibaki kwenye mambo ya kijamii. Nimesema sio vibaya, walibaki kwenye mambo ya kijamii, kupelekea sijui wajane, sijui yule mjane wa pale ana shida sijui nini, mambo kama hayo, na kuhesabu sadaka. Lakini Stefano yeye alikuwa na zile sifa zote. Yeye alikuwa ni mzee wa kanisa, lakini alisimama na kusudi la Mungu mpaka Mungu akajidhihirisha, akawa mwiba kwa shetani kuliko hata mitume.
Ndio maana unaona walimpiga mawe. Hebu soma hiyo Matendo 6. Yani hapa muda unaenda, lakini mmeshaniamini, mmesema hamna haraka. Matendo 6.
6 mstari wa 5. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Wakamchagua mtu mmoja Stefano aliyejaa imani na Roho Mtakatifu.
Na Filipo.
Na Filipo.
Na Prokoro.
Hawa watu wajui hii.
Na Nikanori.
Wanahesabu sadaka hawa.
Na Timoni.
Hatuwajui hao.
Na Parmena.
Hatuwajui hao.
Na Nikolao.
Hatuwajui hao.
Mwongofu wa Antiokia.
Sawa, hatumjui.
Ambao wakawaweka mbele ya mitume.
Sawa.
Na walipokwisha kuomba, wakaweka mikono yao juu yao.
Wakaweka mikono yao juu yao.
Neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu.
Ndio.
Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Jamii kubwa ya makuhani. Unaposikia makuhani ni yale ambayo yalikuwa yameukataa ukombozi wa Yesu. Na mpaka leo tuna makuhani mengi, tuna wakuhani wengi. Tunao wengi sana. Wanatucheki tu kwa masema hivi hawa madogo hawa. Hivi hawa watu hawa. Hivi, lakini nataka nikwambie Mungu atakaposhuka wataitii hii imani. Haleluya.
Amen.
Uwepo wa Mungu utakapojidhihirisha wataitii hii imani. Na mimi kuna kakipande fulani nimekaona.
Na Stefano akijaa neema na uwezo.
Na Jumapili mtaona tukio gumu. Bwana Yesu asifiwe. Niwape tu taarifa. Jumapili kuna mtu mmoja hapa atakuja mzito sana. Mzito sana. Ndio maana mimi Mungu amenifundisha vitu vingi. Mpaka sasa hivi anapokuwa kwenye Telegram yumo. Naangalia, japo hajataka jina lake liwekwe, anaangalia. Mpaka najiuliza sasa sisi ambao unajua makuhani kuamini ni jambo gumu sana. Lakini nataka nikwambie, alipo Yesu usiangalie umri. Alipo Yesu usiangalie umri. Watu wa Mungu, hebu tuombeni, tuendeleeni kuomba. Jamii kubwa ya imani ya watu wakaitii imani. Na baada ya kuitii imani kilitokea nini? Wasibaki tu kututukana. Ifikie kipindi waitii imani. Hicho ndio wanachokitafuta.
Mstari wa 8. Na Stefano akijaa neema na uwezo.
Stefano walichaguliwa wote, si ndio? Lakini Stefano tunaanza kumwona katika hatua nyingine. Stefano akijaa neema ya Mungu
Na uwezo.
Na uwezo.
Alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Alikomea kuhesabu sadaka huyo?
Hapana.
Alikomea kupeleka mahitaji kwa wajane? Alikuwa akifanya ishara kubwa. Mungu alitukuzwa sana. Halafu unajua alikuwa ni nani? Mzee wa kanisa tu, hana mambo mengi. Nataka nikwambie kwamba unaweza ukawa mzee wa kanisa mwenye neema ya Mungu kama ukisimama na neno la Mungu, na unaweza ukawa mzee wa kanisa wa kawaida kama wazee wa kanisa wengine ambao tumewasoma hapa. Ndio maana lazima ajawe Roho Mtakatifu. Mwisho kabisa, mwisho. Mwisho. Ngoja nifunike na daftari hapa. Sije mkasema sasa mchungaji bana tulishindwa tu kukugomea. Malaki 2. Malaki 2:7 hadi 9.
Malaki 2:7 hadi 9. Neno la Mungu linasema.
Ndio.
Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa.
Asubuhi tulisema kuhani ni nani? Tulisema asubuhi kuhani ni nani? Mtu yeyote aliyeokoka. Sasa sikia. Anasema kuhani hasa nyie wazee wa kanisa. Anasemaje?
Kwa maana yapasa kuhani, yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa, Tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Ihifadhi maarifa. Wazee wa kanisa ni watu ambao ndio maana walitakiwa wawe na maarifa. Wanapaswa wahifadhi nini? Maarifa. Midomo yao hifadhi nini? Maarifa. Midomo yao ihifadhi maarifa, kwa sababu ni watu sasa watakaofikiwa na watu. Lakini akiwa ni mzee wa kanisa ambaye ni baba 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 baba, midomo ya kuhani hifadhi nini? Midomo ya wazee wa kanisa hifadhi nini? Maarifa. Ehe.
Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Naomba rudi nyuma kidogo.
Mstari wa 7. Kwa maana yapasa midomo ya kuhani ihifadhi maarifa. Tena yapasa watu kuitafuta sheria kinywani mwake.
Watu kuitafuta sheria wapi?
Kinywani mwake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio kila jambo lazima unione mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tunaweka uongozi. Sio kila jambo unione mimi. Kuna mambo mengine unatafuta neno la maarifa kwa mzee wako wa kanisa. Inafikia kipindi umekaa hapo, mtu anakuambia labda anapika kule hela ya chumvi. Chumvi ya mboga. Nishaamshwa mno hapa. Ni taarifa tu nakuja nasimama hapa. Kamwambia mchungaji, tunatuma katoto. Mchungaji, hela ya chumvi. Ndio madhara hayo. Sasa waende wapi sasa? Tulishakataa uongozi. Eti mtumishi wa Mungu waende wapi sasa? Matole. Mchungaji uko ibadani matole, unaambiwa matole. Betri za maiki. Mtu yeyote smart akiangalia sema huu mfumo unataka uongozi. Mchungaji nako kwenye tafakari ya juu unamwambia Bwana shuka, uwaguse watu hawa. Onekana Bwana. Unashangaa matole, chumvi. Akosha. Watu wa Mungu, haya mambo ndio waliofanya wakasema hebu tu kuna vitu vingine unashangaa tu labda kuna jambo fulani sehemu fulani mchungaji hujui, lakini kama hapo wazee wakasema mengine wanayamaliza. Mwisho wa siku nitalia kama ambavyo Musa alilia. Unafikiria vikwazo?
Mstari wa 8.
Ndio.
Tarudia. Kwa kuwa yeye ni mjumbe wa Bwana wa majeshi.
Ndio.
Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria.
Mmewakwaza watu wengi katika sheria.
Mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Midomo yako hifadhi maarifa. Hekima ni nini? Hekima ni kujua namna ya kusema, wakati wa kusema. Lakini pia hekima ni kusema au hekima ni kunyamaza. Kuna siri nzito sana. Alafu niwaambie, mtu anaweza akakuletea habari. Kwa mfano, nitolee mfano. Ndio maana midomo ya kuhani, hata wachungaji, tunapaswa tuhifadhi Yesu. Kuna mshirika mmoja, sisi tunaambiwa mambo mengi sana mazito. Mambo mengi mazito. Ndio maana tunasema anayekuja Jumapili atawaambia mwenyewe kama ikimpendeza. Maana imeandikwa kwamba unajua sisi tumeshazoea kukapindisha, yaani ka Biblia iko hivi. Ukipindisha kidogo tu kanakuwa kengine, si ndio? Biblia inasema afichaye dhambi zake hatafanyeje? Sio kwamba ukimfichia mtu dhambi zake hautafanikiwa. Hapo anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Maana yake yeye mwenyewe, unasikia? Yeye mwenyewe ndo awe wazi kusema nini? Dhambi yake. Yeye mwenyewe ndo awe wazi kusema nini? Ila haijasema wewe mchungaji. Nisikilize vizuri. Wewe mchungaji uiweke wazi dhambi ya mtu.
Wakati wowote, mahali popote, utaharibu. Kama utahitaji kumsaidia, msaidie. Mfano, kuna mama mmoja, unajua ukiwa kiongozi unaaminika sana. Mama mmoja kule Bukoba alikuwa na watoto wanne. Sikiliza vizuri, watoto wanne, na watoto wote wanne, mwingine yuko chuo, si ndio? Mwingine yuko chuo, akahubiriwa habari za wokovu na yeye kama somo la mwinjilisti ndani, akataka na yeye awe mweupe kama nini, ila na watoto wanne wa baba mwingine tofauti, wala kwenye ndoa yake sio nani, yani sijui tumie lugha gani, ila mmenielewa, mmenielewa? Yaani hivi watoto wote ni wa nje ya ndoa, watoto wote wanne. Halafu mbaba wa watu anasotaga kusomesha watoto, anasotaga na ana amani, anajua ni watoto wake, alisoma mpaka ubini kwa majina yake, sijui kama ni nani nani, Ndagabonye, sijui tuikale Ndagabonye. Mzee anatembea anajisambaza mtaani na watoto nasomesha. Haka kama mama kakaokoka. Kalipookoka kakasema sasa na mimi nataka dhambi zangu ziwe nyeupe kama theluji. Na unavyojua mikwala ya wahubiri. Pao pao. Akasema, akaenda kwa mchungaji. Akamweleza, baba, mimi nimekuja kutubu. Nikamwambia tunaambiwa mambo mengi sana. Ndio maana nasema midomo ya kuhani hifadhi nini? Maarifa, na watu waitafuta sheria kweli kinywani mwake. Walipofika pale akasema, baba, mimi nimekuja kutubu. Yaani nimekosa amani. Nimetubu. Ehe. Nikwambie, mimi wale watoto wote nilionao ni wa baba tofauti. Ni wa baba tofauti. Sio wa mume wangu. Mchungaji akamfanyia maombi na nini, akamshauri na nini. Kwenye kile kipengele midomo ya kuhani hifadhi maarifa ikamchenga kidogo. Jumapili iliyofuata, si ndio? Akaja akasema, afichaye dhambi zake atafanikiwa. Kwa mfano mama fulani jana ametubu, watoto wote sio wa baba yule aliye naye, na sasa hivi jina lake lipo kwenye kitabu cha uzima. Kwanza kanisani mle wakaanza kengine kakatoka pale akanyanyua simu. Baba fulani, kuna jambo zito huku kanisani. Ehe, mke wako kaamua kuokoka, kasema yote. Kasemaje? Yaani amesema watoto wote ulionao sio wa kwako. Huyu baba na simu za wengine sasa za wahuni, si mnajua wahuni. Muhuni analeta taarifa, anakuletea taarifa ngumu. Sikia wewe boya, mke wako. Nataka kuongelea ile ngumu mtakatifu akakataza. Sifanye hiyo dhambi. Hivyo hivyo jaza hivyo hivyo ulivyofikiria, hivyo hivyo na ilikuwa hivyo hivyo. Sasa wahuni wanafikisha taarifa za hivyo. Unafikiri utabaki kwenye hali gani? Yule baba bwana alienda akachukua watoto wake. Alipowachukua watoto wake, na yule mama alimsema mpaka yule baba aliye mwenye watoto. Akawachukua wale watoto wote wawili. Amechanganyikiwa mzee wa watu wale wadogo wadogo sasa wale wa shuleni. Mwingine yuko chuo. Akaenda kwa yule jamaa anakwenda kaangalia katoto. Na akakundua, unajua dhambi haina aibu. Ukizini, ukilikataa mimba, litoto linajifyatua. Ukikataa mimba, mtoto ukitaka mtoto afanane na wewe, kataa mimba. Niulize mimi, situlishangukaga huko. Niliruka mita 100, nikasema wewe ulikuwa unanitoa. Yaani nizini na wewe mara moja tu. Sijui mimba inaingia mara mbili. Lakini hizi nilimkataa Mungu, nilishaomba msamaha. Nikamkataa mtoto yule baba. Mimba sio yangu. Unatafuta pa kufia. Umepigwa mimba huko unakuja kutafuta mimi. Hulambi. Yule mama kaendelea kulea mtoto wake.
Baba, kilichokuja kutokea aibu hata kusema. Jamaa akaenda kaangalia bana watoto wale bana, kumbe ni walio jamaa bana, wanafanana copyright. Ah! Huyu mzee unajua alifanyeje? Alibeba kamba akaenda kujiua. Ndio maana nasema hekima ni kujua jinsi ya kusema na wakati wa kusema na namna ya kusema, lakini pia hekima inaweza ikawa ni kunyamaza kimya. Mfano hilo hilo kosa, huyu mama aidha hata angemfundisha habari za wokovu, akaenda akatubu mwenyewe. Unajua, kwa mfano mtu akija kulia kwako, si ndio? Analia kwako wewe mwenyewe muhusika, sio asikie mtandaoni. Anakuja una labda mpa maelekezo, katubu na hii dhambi kaitubu pia kwa mume wako. Mtu anakuja kabisa mjisidani analia kama mama mfano, lakini baba najua akawezi, ila mfano kanalia, "Umefanya nini mke wako? Kama sistari hata kwa mke wako. Nini mama?" Kwanza unaingiwa na roho ya huruma, unaweza ukabembeleza, nyamaza, kana kuza utanisamehe. Najua utanisamehe, utanisamehe. Kanalia baadaye kanakwambia, baba, mimi kwa kweli nilizini. Kuna kauzito fulani kanapungua, si ndio? Huwezi mtu unajua bana, mtu kama una moyo wa nyama, si ndio? Na mtu ameshuka, hujasikia kokote, si ndio? Hujasikia kokote, utasamehe bana, utasamehe. Lakini akisikia mtandaoni, wahuni wakamletea taarifa, oh, mke wako anapigwa miti. Wahuni ndio wanasemaga hivyo, au nimalizie kabisa. Unafikiri utajisikiaje? Kama sio kuvuta upanga. Nani kasema? Amesema mchungaji. Nataka nikwambie, amesema mzee wa kanisa. Utajisikiaje? Ndio maana Biblia inasema midomo ya kuhani inapaswa hifadhi maarifa, ajue namna ya kusema na wakati wa kusema. Lakini ukitumia tu kile kigezo, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Sio kwamba amesema, sio kwamba amfichiae dhambi mshirika, maana yake yeye mwenyewe amue kukiri. Kwa hiyo wazee wetu wa kanisa, midomo yenu hifadhi maarifa. Kuna mambo mengi mtakuwa mnayasikia, hata mimi nasikiaga mengi, unaelewa? Mengi unaona ya upuuzi tu. Hata akina mama Meki anaweza akaja na jambo, anakuambia ni unalipima. Halafu unaona kama hajazingatia. Unasema nini? Hao mshirika akakwambia nikwambie, mshirika moja mbili tatu unalipima. Lakini kama midomo yako isipo hifadhi maarifa, inaweza ikalisambaza kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kusema hayo, mtumishi wa Mungu Mweleki, naomba usimame mbele. Makofi tafadhali kwa Bwana Yesu. Lakini pia mtumishi wa Mungu Samueli, karibia hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kipindi hiki nawaomba sana kanisa muheshimu nafasi zao. Kama kuna jambo ambalo unaweza hata kama sipo ukilifikisha kwa hawa, umelifikisha kwangu, tutalifanyia kazi. Jambo lolote, lakini ni marufuku pia mtu mwingine kuja kugusa vitu vya madhabahuni, nikimaanisha sadaka. Nasema ilikuwa imeshakuwa kama serikali ya Kamongo, kila mtu ana ndevu. Na wakikuonya, mtumishi wa Mungu, ona wamekuonya katika upendo wa Kristo. Ni nafasi ambayo Mungu amewapa. Usiangalie levo yao, usiangalie umri wao, usiangalie kwamba labda kwa sababu wewe labda ni mtu wa namna gani. Ona ni kwamba wanamwakilisha Mungu. Mungu amewaweka kwa makusudi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa lote tusimame. Bwana uliyeniita Juli, naomba uimbe huo wimbo.
Tenzi namba 67. Bwana
Lakini pia tamani kuombea sana hata tunapokuwa nyumbani.
Yako uwaombee tu, waombee tu, waombee tu, waombee tu. Ni nafasi ambayo pia ina vita, ni nafasi ambayo pia ina vita. Ndio maana Paulo akasema asije akawa ni mtu aliyeongoka hivi karibuni akajivuna akaanguka, akajivuna akaanguka katika mitego ya adui. Hebu inua sauti yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, watumishi wako, mtumishi wa Mungu Mweleki na mtumishi wako Samueli, Bwana anawaleta mbele zako, Bwana anawaleta mbele zako katika utumishi huu, katika utumishi huu Bwana, katika utumishi huu Baba nawaweka mbele zako kwa damu yako Bwana, uwape hekima, uwape maarifa, uwape neema yako, uwape neema yako katika utumishi huu Bwana, wala wasijikwae wala wasianguke. Bwana uwasaidie, Bwana uwatetee, Bwana uwaonekanie, Bwana uwajaze, Bwana wajaze hekima na nguvu ya Roho Mtakatifu. Stefano alikuwa hajulikani kabla ya kuchaguliwa, alikuwa hajulikani kabla ya kuchaguliwa, lakini tu alipokwisha kuwekewa mikono, e Bwana, neema yako na nguvu yako ilianza kutembea juu yake, ilianza kutembea juu yake, ilianza kutembea juu yake, hata akawa mtumishi, akalibeba kusudi lako, hata akaingia miongoni mwa wale wanaoifia imani wakitangaza jina lako. Baba, katika jina la Yesu, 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 Roho Mtakatifu, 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 ukawakumbuke, ukawabariki, ukawajaze, ukawainue, kawape hekima, kawape hekima ya Bwana, wasikilizapo shauri la mtu, ya Bwana, wakalisikilize sawasawa na mapenzi yako. Wape moyo wa unyenyekevu, wape moyo wa kunyenyekea, wape moyo wa kunyenyekea. Wewe Baba ukasema yeyote atakayekuwa kiongozi, yeyote atakayekuwa kiongozi na awe mdogo, awatumikie wadogo, awatumikie wadogo, awatumikie wadogo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Weka unyenyekevu, weka unyenyekevu. Wakanyenyekee Bwana, wakanyenyekee Bwana, wasijivune kwa sababu ya nafasi yao, wakanyenyekee, wakanyenyekee, wakanyenyekee kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ee Bwana wa majeshi, ee Bwana wa majeshi, ni kazi njema, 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 tena ina thawabu, tena ina thawabu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, tunawaweka mikononi mwako watumishi wako hawa Bwana, wakalilee kanisa lako Bwana, wakalilee kanisa lako zaidi ya yote Bwana, wakawa na nia sawasawa na nia ya kiongozi wao, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao, shuka juu yao, nguvu itokayo juu, nguvu itokayo juu, wape hekima, wape maarifa, wape maarifa, wape maarifa, wape maarifa, wape maarifa, wape maarifa, wakamtegemeshe hata kiongozi wao sawasawa na Musa alivyosema Bwana, mzigo ule mzito ukamwinulia watu 70. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, watumishi wako hawa, watumishi wako hawa, Bwana wa majeshi, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Bwana kawape kubeba mzigo wa kiongozi wao, kubeba mzigo wa kiongozi wao katika jina la Yesu, wakamtegemeshe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naombea Bwana, naombea neema, naombea neema, naombea neema, naombea neema, naombea neema, naombea neema kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu. Uinuliwe Jehova. Ninaomba upewe maiki, naomba upewe maiki. Mtumishi wa Mungu, mnaweza mkasimama tu.
Juu. Nitaanza na mtumishi wa Mungu Mwereke. Utarudia maneno ambayo nitakuwa ninayazungumza. Sema, Bwana Yesu,
Bwana Yesu, mchungaji mwema, rafiki yangu, baba yangu, naja kwako, naja kwako, naja kwako, katika utumishi huu, ninaomba rehema yako, neema yako, ninaungana na mtumishi wako Sulemani kama alivyoomba hekima, apate kujua ipasavyo kutoka kuingia.
mchungaji mwema, rafiki yangu, baba yangu, naja kwako, naja kwako, naja kwako, katika utumishi huu, ninaomba rehema yako, neema yako, ninaungana na mtumishi wako Sulemani kama alivyoomba hekima, apate kujua impasavyo kutoka na kuingia. Baba, ninaomba hekima.
Baba, naomba hekima.
Mimi Mwereke, mimi Mwereke, ninaomba hekima, nipe hekima ya kuongoza kanisa lako, kuongoza watu wako katika jina la Yesu.
Mimi Mwereke, mimi Mwereke, naomba hekima, nipe hekima kuongoza kanisa lako, kuongoza watu wako jina la Yesu.
E Bwana, nipe unyenyekevu, nikawe na nia, nikawe na nia kama alionayo mchungaji wangu, nikawe na nia kama nia iliyokuwemo ndani yako Kristo.
E Bwana, nipe unyenyekevu, nikawe na nia, nikawe na nia kama alionayo mchungaji wangu, nikawe na nia kama nia iliyokuwemo ndani yako Kristo.
E Yesu, nisaidie, nisaidie, Mimi ni mnyonge, mimi ni mnyonge, Nisaidie Bwana, wewe ambaye huwafanya mashujaa, huwafanya wanyonge wakawa mashujaa.
E Yesu, nisaidie, nisaidie. Mimi ni mnyonge, mimi ni mnyonge. Nisaidie Bwana. Wewe ambaye fanya mashujaa, huwafanya wanyonge wakawa mashujaa.
Nisaidie Bwana, nisaidie Bwana, nisaidie Bwana.
Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana. Nisaidie Bwana.
Ninaomba roho, ninaomba roho iliyoko juu ya mchungaji wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba roho, ninaomba roho iliyoko juu ya mchungaji wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Mimina hiyo roho, mimina hiyo nia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unijaze, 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 nikutumikie, nikutumikie sawa sawa na mapenzi yako.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, unijaze, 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 nikutumikie, nikutumikie, sawa sawa na mapenzi yako.
Ninaomba kuwezeshwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba kuwezeshwa katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Samueli, rudia maneno, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, uliyewaita wanyonge wakawa mashujaa.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, uliyewaita wanyonge wakawa mashujaa.
Ee Yesu, nimekubali sauti yako, nimekubali neno lako.
Ee Yesu, nimekubali sauti yako, nimekubali Neno lako.
Ee Bwana, ninaomba unisaidie, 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 unisaidie.
Ee Bwana, ninakuomba unisaidie, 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 Unisaidie.
Peke yangu siwezi, Ninaomba unisaidie, unisaidie, unisaidie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Peke yangu siwezi. Ninaomba unisaidie, unisaidie, Kwa jina la Yesu.
Nipe moyo, nipe roho iliyoko juu ya mchungaji wangu, nikasimame pamoja naye.
Nipe moyo, nipe roho iliyoko mchungaji wangu, nikasimame pamoja naye.
E Bwana, e Bwana, niwezeshe, nisaidie, nisaidie.
E Bwana, E Bwana, niwezeshe, nisaidie, nisaidie.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, kiongozi, niongoze, niweze kulibeba kusudi lako, kanisa lako, kanisa lako, kanisa lako.
Roho Roho Mtakatifu, mwalimu mwema, kiongozi, niongoze, niweze kuliongoza kusudi lako, kanisa lako, kanisa lako, kanisa lako.
Nimekubali kukutumikia.
Kukutumikia.
Mimi Samueli, mimi Samueli, nimekubali kukutumikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mimi Samueli, mimi Samueli, nimekubali kukutumikia katika jina la katika jina la Katika jina la Weka utumishi Weka utumishi Weka utumishi mwema.
Weka utumishi mwema, weka utumishi mwema, weka utumishi mwema. Baba, katika jina la Yesu Kristo hai, Mungu mwenye nguvu, naweka mikono juu ya watumishi wako kama ilivyoandika, walipokwisha kuweka mikono juu yao wakapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu wa neema, Baba, ninaomba neema yako, wakasimama katika kanisa lako, wakakutumikie Bwana, wakalie lakini wakaendelee mbele tu, wakalie lakini wakaendelee mbele tu, wakabeba kusudi lako, wakabeba nia yako katika utumishi mwema. Ninaomba Roho Mtakatifu uwajalie Bwana, kama ilivyokuwa kwa Stefano alipochaguliwa katika nafasi ya uzee wa kanisa. Bwana, nguvu ya Roho Mtakatifu ilionekana juu yake na Kristo aliinuliwa. Nami nawakumbuka Bwana watumishi wako hawa katika maombi haya Bwana, wakawe na roho ya Stefano, wasimuwe tu wazee wa kanisa, Ambao tumesema bila Roho Mtakatifu ni kama wajumbe wa nyumba kumi, bali wakajazwe nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana ukawakumbuke, Bwana ukamwatamie Samueli, Baba ukamtetee katika utumishi, ukaweke nia, ukaweke nia, mfundishe kunyenyekea. Wewe uliyesema atakaye kuwa mtumishi, atakaye kuwa kiongozi na watumikia wadogo, weka moyo wa kunyenyekea, weka moyo wa kunyenyekea, weka moyo wa kunyenyekea kwa mtumishi wako Samueli, na mweka mikononi mwako, mjaze nguvu ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu akajaa ndani yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Namweka mikononi mwako mtumishi wako Mwereki, kama ilivyoandikwa, wakaweka mikono juu yao, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawajia. Baba, wazee wetu wa kanisa hawa ninawaweka mikononi mwako, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawaijie, nguvu ya Roho Mtakatifu ikawaijie. Bwana, namweka mikononi mwako mtumishi Mwereki katika utumishi. Bwana akamsaidie, Bwana akamtetee, Bwana akamtetee. Panapopasa kulia wakalie, lakini wakaendelee mbele. Baba, roho yako Roho Mtakatifu akajae ndani yao. Baba, namwombea mtumishi wako, namwombea mtumishi wako Baba, namwombea mtumishi wako, wala wasijaribiwe, wala asijivune, asije akaanguka kwenye mtego wa Ibilisi. Bali Baba, naweka mbele zako, naweka mikononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, wakumbuke watumishi wako hawa, uangazie nuru ya uso wako katika utumishi mwema waliouanza. Bwana, wakalibebe kusudi lako. Bwana, wakalibebe kusudi lako, kama mtumishi wako Stefano, kama mtumishi wako Stefano, kama mtumishi wako Stefano alivyolibeba kusudi lako Baba, alivyolibeba kusudi lako Baba, ninawaombea watumishi wako hawa Baba, kawasaidie Baba, kawatetee Baba, kawatetee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Basi niwatakie utumishi mwema. Hebu chapia Bwana Yesu makofi. Hebu ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Hebu mshangilie Bwana. Amen, amen, amen. Mungu awabariki. Na uzuri mnapendana. Haleluya. Utukufu kwake Bwana. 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 Kuimba kwa sauti yako. Utukufu kwake Bwana. Haleluya. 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 Yaani yeye anasema anachambua tu makombora. Hujui hata muda umeenda baba.
Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukae kidogo. Nimkaribishe mtumishi wa Mungu Eliji pamoja na mama hata watusalimie tu. Hebu mchapie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Karibuni sana. Utukufu kwake Bwana. Haleluya. Utukufu kwake Bwana. Haleluya. Utukufu kwake Bwana. Haleluya. Utukufu kwake Bwana. Haleluya.
Yes.
Hebu ambieni watumishi wa Mungu, karibuni nyumbani.
Karibuni nyumbani.
Karibuni nyumbani.
Karibuni
Amen. Basi karibu mtumishi wa Mungu Eliji. Naomba pewe mic. Ah, okay, anzie baba. Anzie baba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu sana kwa kufika mahali hapa. Hapa ni nyumbani.
Amen.
Kwa muda wote, wakati wote tunafika.
Amen.
Binafsi na furaha sana kuwakuta mnaendelea, lakini pia nimebarikiwa sana na ibada zote zinazoendelea.
Amen. Amen.
Lakini pia kuna kitu nimejifunza sana katika baba alivyokuwa akiendelea hapa.
Ndiyo.
Kuna kitu nimejifunza sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sisi hatukomi kujifunza, kokote unajifunza, lengo na kusudi ufike kwenye hatima ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo nimebarikiwa sana na watumishi kadha wa kadha ambao mnifahamu. Mimi naitwa Eliji Daniel.
Amen.
Mimi ni wa hapa hapa. Bwana
Amen.
Hata Ijumaa nilikuwepo hapa kwenye mkesha, tulishiki ibada kwa pamoja.
Amen.
Kwa hiyo nimeona vyema kabisa na leo tuwepo mahali hapa kwa ajili ya kuwaona, lakini pia kumtembelea mchungaji hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bariki sana.
Makofi kwa Bwana Yesu. Amen. Vipi mama? Leba. Ni story tu eti. Kuna kamama kamoja kanaitwa ka Esther, kamaarufu sana mtandaoni. Kalitupaga siri wanaume, kakasema sisi wanawake bana, hata uchungu wa leba sio wa kivile kama tunavyowaambiaga. Sasa nataka nipate umeshahidi kidogo. Eti mama, vipi? Uchungu wa leba sio wa kivile sana eti. Ni vile tu nyie mnalialia au? Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia na mimi nafurahi sana kufika mahali hapa.
Ndio.
Na siku nyingi sana, nahisi na kama miezi imeisha sasa.
Ndio.
Namshukuru Mungu sana tena kurudi mazingira haya.
Amen.
Pia namshukuru Mungu sana kukuta mnaendelea na Mungu.
Amen.
Awabariki sana sana.
Amen. Amen.
Na pia nafurahi sana kurudi tena kwa wazazi.
Amen.
Naendelea na Mungu.
Amen.
Kwa kweli ni jambo jema sana la kumshukuru Mungu sana.
Amen.
Na pia namshukuru Mungu sana hata kwa kujifungua salama.
Amen.
Na wengine.
Makofi kwa Bwana Yesu. Ehe.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa mimi namshukuru Mungu sana japo mapambano yalikuwepo makali. Lakini nasema tu ni kwa neema ya Mungu. Wengine walipofika akajifungua akafariki akabebeshwa na mtoto wake akawekea hapa kifuani. Kwa kweli mimi niliendelea kumwomba Mungu, nilikuwa bado sijajifungua.
Ndio.
Kwa hiyo dua nyingi zilikuwa humo hospitali, nikasema Mungu naomba unishike kwa ibada hizo unazofanyaga usiniache basi. Yaani kwa hapo nililia sana. Na pia kuna chumba kingine ambacho kilikuwepo, walikuwa wanafika tu wanajifungua wanaenda, wanajifungua wanaenda, mimi wananiacha. Maanake nilienda Ijumaa usiku nikatoka Jumapili asubuhi.
Amen.
Kwa hiyo mimi nilizidi tu kuomba Mungu, nikaenda kuambia manesi kwamba na mimi naomba unirudishe kwenye kile chumba wanakoenda kujifungua haraka wanaondoka.
Amen.
Kwa hiyo mle hata hawezi kutamani kula chakula chochote. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana kwa kunitia nguvu na nimeweza kujifungua salama na mtoto ameweza kuwa hai. Kwa kweli ni jambo jema sana.
Amen. Amen. Mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Elnesi.
Elnesi. Hapa lazima unakula mananasi nanasi, yani ile SS iwe nyingi. Ernest. Amina.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu sana sana, na pia Mungu awabariki sana sana, na pia tutaendelea kuja kwa kuwasalimia.
Amen.
Kwa kweli mimi nafurahi sana sana hata kumkuta mama wangu.
Amen.
Kwa kweli huwa nampenda sana kwa moyo wake,
Amen.
Alivyoishi. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu hata kwa moyo wa baba hapa.
Amen.
Ni moyo ambao wa kipekee sana.
Amen.
Kwa mimi nimshukuru Mungu sana kwa haya. Mungu awabariki.
Amina. Amina sana mama Ernest. Mungu awabariki, tumefurahi kuwaona. Tumefurahi kuwaona sana. Basi neema ya Yesu Kristo iwe juu yenu. Mungu awabariki sana.